Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia na karibu tuniweze kuwapakulia habari kuhusiana na Aisha Jumwa kuweza kukataliwa kwenye kundi la Linda Mwananchi, Aisha Jumwa kuweza kutemwa kwenye kundi la Linda Mwananchi siku moja tu baada ya kuweza kutangaza kwamba amekigura chama cha UDA kwenye hafla ama kwenye video ambayo ilionyesha akiwa na majonzi, akiwa anabubujikwa na machozi na kuelezea namna ambavyo aliweza kukandamizwa kwenye chama cha UDA na hata Rais William Ruto kutomjali na hata kujifanya kwamba hawezi tena kumtambua licha ya kuweza kupigania chama cha UDA na kutafuta uungwaji mkono wa Rais William Ruto katika eneo la Pwani. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza unajiunga nami kwenye account hii, hakikisha tu kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, basi unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Naam, tunaona kwamba Aisha Jumwa ameweza kukataliwa katika kundi la Linda Mwananchi, jambo ambalo limeweza kuzua mitafaruko pale kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo limeweza kuzua mijadala mikali sana pale kwenye mitandao ya kijamii, na wengi wa Wakenya kuweza kuzungumza, wengi wa Wakenya kuweza kutoa hisia zao kuhusiana na jambo hili. Tunafahamu kwamba tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka wa 2027 na kuna wale ambao wanasema kwamba katika uchaguzi unamhitaji mtu yeyote, katika uchaguzi hakuna ubaguzi, lakini jambo hili limeweza kufanyika na Wakenya wakaweza kuzungumza kwa sana, na ndiposa nimeweza kuandalia makala haya kuhusiana na Aisha Jumwa kutemwa kwenye kundi la Linda Mwananchi, na pia tuweze kujua ni nini ambacho kitakuwa kinaweza kuendelea, na pia tuweze kujua ni kwa nini akaweza kukataliwa pale kwenye kundi la Linda Mwananchi. Na tunaona tu kwamba siku moja baada ya Aisha Jumwa kuweza kutangaza kwamba ameondoka katika chama cha UDA na kutangaza kwamba atakuwa anawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Kilifi, tunaona kwamba Linda Mwananchi hawakusita, kwani waliweza kuharakisha sana na kutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wanaweza kumteka Aisha Jumwa na labda kumkaribisha katika kundi la Linda Mwananchi. Na tunaona kwamba James Orengo aliweza kufunga safari na akaweza kusafiri mpaka katika eneo la Pwani na kuweza kukutana na Aisha Jumwa, na wakaweza kuwa na majadiliano hapa na pale, na wakaweza kuzungumzia mambo kadha wa kadha, lakini wengine wakaweza kufunguka makubwa, nazungumzia Wakenya, na kuweza kupinga kabisa na kuweza kukataa na kusema kwamba Aisha Jumwa hatumtaki katika kundi la Linda Mwananchi. Na je, unaona ni kwamba nini kitaweza kufanyika baadaye? Je, Aisha Jumwa ataweza kukaribishwa kwenye kundi la Linda Mwananchi ama ataweza kukataliwa na viongozi? Na tunafahamu kwamba James Orengo ambaye ni baadhi tu ya viongozi ama vinara katika kundi la Linda Mwananchi aliweza kufika pale kukutana na Aisha Jumwa, na basi ina maana kwamba ni jambo ambalo kama viongozi wa Linda Mwananchi walikuwa wameweza kukubaliana na ndiposa wakaweza kumtuma James Orengo, kwa sababu hakuna namna ambavyo angeweza kufanya uamuzi huo peke yake bila kuwahusisha viongozi wengine wa kundi la Linda Mwananchi. Lakini maoni tofauti tofauti yameweza kutokea, tumeweza kuwa na tetesi haswa kutoka kwa wananchi wa kawaida, haswa kutoka kwa Wakenya wenyewe wakisema kwamba hapa hii signing ambayo wameweza kuifanya ni signing ambayo ni mbovu kabisa, na kwa hivyo wakaweza kutoridhishwa na kuweza kumchukua Aisha Jumwa kujiunga na kundi la Linda Mwananchi. Na tunapoangalia pale kwenye Facebook page ya James Orengo, aliweza kupost na akasema hivi: signing ingine mwecheche Hon Aisha Jumwa, na kisha kwenye mabano akaandika shangazi wa taifa, na akasema kwamba Kilifi is locked. Na utapata kwamba ni picha ambazo zimeweza kuzua mijadala mikali pale kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi sana waliweza kuachilia maoni yao, na ningependa tuweze kujua namna ambavyo Wakenya waliweza kusema na hisia zao kuhusiana na hii signing ambayo James Orengo aliweza kusema kwamba ni signing ambayo ni mwecheche kabisa. Na kuna huyu Mkenya ambaye anasema kwamba be careful with this mall, Maybe she is a weapon formed against Linda Mwananchi. Haya, kuna huyu wa pili pia anasema kwamba as we welcome others we should be careful of moles within. Aha, mwingine akasema she has to explain in details why she grabbed the microphone from Edwin Watenya Sifuna during the funeral of Kingi's father then. Na labda kuna mtu anashangaa kuhusiana na comment hii, aliweza kumnyang'anya Edwin Sifuna microphone wakati gani? Kuna hafla fulani kuhusiana na matanga ya babake Kingi pale eneo la Pwani. Aisha Jumwa aliweza kumkataza Edwin Sifuna kuzungumzia mambo fulani, na hata akaenda moja kwa moja na kuchukua kipaza sauti kutoka kwa Edwin Sifuna, jambo ambalo wengi wa Wakenya wanaweza kulikumbuka kwa sasa. Wengi wa Wakenya wanaweza kutuma zile video ambapo Aisha Jumwa anamnyang'anya Edwin Sifuna kipaza sauti, na kwa hivyo wanazidi kuzungumzia. Wengine wanasema kwamba lazima Aisha Jumwa aweze kuomba msamaha publicly, ndiposa hata aweze kuruhusiwa pale kwenye kundi la Linda Mwananchi. Na pia kuna mwingine anasema if you now believe the journey to Sugoi is unstoppable, gonga like tukisonga. Alafu kuna mwingine anasema but make sure you tread carefully. Some will be sent as NIS. Alafu kuna mwingine anasema you are signing all the rejects. Kuna mwingine anasema she's tweeting Ruto about the events already. Huyu anajaribu kumaanisha kwamba Aisha Jumwa ni kama mtu ambaye ametumwa pale na ni kama mole pale, ni kama spy, na kwa hivyo anakuja kusambaratisha kundi la Linda Mwananchi, na kwa hivyo mipango yote ambayo kundi la Linda Mwananchi inapanga ama siri zote, basi atakuwa anaweza kuzipeana pale kwa Rais William Ruto. Then kuna mwingine anasema if you believe that William Samoei Ruto is a two-term president, gonga like tukisonga. Kisha kuna mwingine anasema just remember when crocodiles are moving, even brukenges pretend to be part of them. Aya, mwingine anasema this signing could be dangerous. There is some blood smell amidst the sheep. Could there be a wolf hiding in a sheep coat? Huyo anaweza kusema hivyo. Then mwingine akasema kwamba when the deal is too good, think twice, huenda ni spy. Na mwingine anasema on this one no, I am not boarding. Haya, mwingine anasema not so fast, hii hapana, I'm smelling a rat. Haya, kisha mwingine anasema a hyena can only enter the homestead through the same hole in the fence created by the family dog. I hope you guys are vetting these defectors carefully. Na kisha mwingine anasema kwamba she must apologize to Edwin Sifuna. Kwa hivyo utapata kwamba hii ni post ambayo James Orengo alipost kwenye Facebook page yake, lakini comments mingi watu wanasema kwamba hapa hii signing nayo hawawezi kukubaliana nayo, na unaona kwamba wengi wanakataa, wanasema hapana, hapana, hapana. Wanaona kama Aisha Jumwa ni spy pale na amekuja kusambaratisha kundi la Linda Mwananchi. Je, wewe kama pia Mkenya ama wewe ambaye umeweza kutazama nakala hii ama makala haya, maoni yako ni yepi kuhusiana na Linda Mwananchi kuweza kumchukua Aisha Jumwa? Unaona kwamba ni jambo ambalo ni la busara ama unaona kwamba kidogo wanaweza kujichimbia kaburi wenyewe? Hakikisha kwamba umesubscribe na umering kengele tutano notification ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata kazi zetu. Nafahamika kama Director Dusey. Shukran.